Mwanzo 1:26. Bwana akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili akatawale, akamiliki. Haijalishi ni changamoto gani tunapitia, lakini kama tukienenda vile kama tulivyoumbwa kwa mfano wake, tuna uwezo wa kutawala na kumiliki jambo lolote lile, jambo lolote lile. Natamani tukamsihi Mungu, tukamuombe Mungu aendelee kututengeneza. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamwona mfinyanzi akifinyanga chombo, akikitengeneza kile kilichoharibika, akikitengeneza na kukifanya kuwa kipya. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Haijalishi tumemkosea mara ngapi, haijalishi jana, leo asubuhi tumefanya nini, ana uwezo wa kutufanya kuwa wapya, ana uwezo wa kututengeneza tena kwa damu yake. A lot of us here ni vijana, tunasumbuliwa na changamoto nyingi. Tunasumbuliwa na changamoto nyingi. Yawezekana kuna addiction mojawapo tunapitia, changamoto mbalimbali za makundi, mikumbo. Lakini yote hayo tukamsihi Mungu siku ya leo akatutengeneza, akatufanya kuwa wapya, akatuweke katika kile kiwango ambacho ametuweka cha kuwa kama yeye, cha kumwakilisha yeye duniani. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu kumwakilisha yeye duniani, kutawala kila kitu, kukanyaga nge na nyoka. Kuna njia ambazo sisi kama binadamu tunazifanya zinaonekana ni sahihi machoni petu, lakini mwisho wake ni mauti. Hebu tukamtazame huyu Mungu na tukamwombe atutengeneze. Oh, asante Yesu. Tunakushukuru wewe Bwana. Mwambie, nitengeneze. Tunakuhitaji Bwana, utufanye tuwe upya. Tunaoisha, tutengeneze Mtakatifu, tuwepo mbele zako. Hebu tamka, nitengeneze. Hili ni ombi langu kutoka ndani Bwana. Nifanye kuwa upya, nitengeneze, nitengeneze. Bwana, nitengeneze, nitengeneze Bwana, nisirudi Misri Yesu. Nitengeneze Bwana, nisirudi kule nilikokuwa Bwana. Nitengeneze, mimi ni mwanao, niko mbele zako Jehova. Yesu, nitengeneze, nitengeneze, nitengeneze Bwana wangu wetu Yesu. Ninakuamini Bwana, hebu tamka maneno haya. Nitengeneze, nitengeneze. Tunakuamini Bwana, nitengeneze Yesu wangu, wewe ni Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana, unipandishe. Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame Bwana, nipande milima yote Bwana wangu. Ee Bwana, Ee Bwana, unipandishe. Ee Bwana, Changamoto Bwana, kwa kuwa wewe Bwana utaniinua tu Bwana, unipandishe. Hebu tamka tena, Bwana uniinue, nisimame, niweze kupanda milima yote, niweze kupanda milima yote. Watu wote, Bwana, tunakuambia Yesu, watu wote tunakuambia utainua kwa imani yako Bwana.
Haleluya, haleluya. Ni wewe Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Ni wewe Bwana, Jiwe kuu walilolikataa waashi, ambalo kwa kwetu hilo limekuwa ni jiwe kuu la pembeni, ambalo kupitia jiwe hilo tunapata wokovu, ambao tunakimbilia wakati wote, tuwapo na furaha, tuwapo na shida, na atabakia ni yeye peke yake, hakuna mwingine, na ndiye mwamba tuliyejengwa kwake. Yesu ni yeye, ni wewe Bwana Yesu. Sema ni wewe, ni wewe
Mwamba wa wokovu wangu, ni wewe Bwana, kimbilio mwamba wangu, na kutumaini wewe, msaada muhisani wangu, oh, ni wewe Bwana, sitara yangu Bwana, wewe ni mwamba. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Punga mkono namna hii kama uko tayari kurudisha sifa na utukufu kwa Bwana. Haleluya! Tunazipeleka sifa zetu kwake kwa maana anastahili. Yeye anasifiwa, anaweza, ni mkuu sana. Are you ready? Are you ready? Okay. Namna hii 1 2 3 1 2. Piga makofi namna hii.
Mwezi wa tatu tulikuwa tunapita kwenye jaribu zito sana la kuuguliwa, na kiukweli kwa mimi binafsi ilinipa wakati mgumu sana. Unajua kuna mazingira mengine tulishajijengea kabisa kwamba tukitaka kuwa na nguvu vizuri lazima tuhudhurie ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Na muda mwingine unajikuta, siku moja nilikuta pastor hapa anahubiri, nadhani ilikuwa siku ya Jumatano, akawa anazungumzia kwamba yaani kuna kipindi usipofika ibadani ukija unajiona kama mgeni mgeni. Ndio hali ambayo iliyonikumba mimi kwa miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikija kanisani najikuta kabisa yaani kama ni mdhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikuyazoea yale maisha ya kutokuwa na, yani ya kutohudhuria, yani kama mfano kama siku za Jumatano. Kwa hiyo nikawa nimepita kwenye changamoto kubwa sana sana sana. Na nikajiona kabisa kwamba kupitia hizi kuna hali fulani za kiroho zinaniisha. Bwana Yesu asifiwe. Najua nikagundua faida ya kusanyiko tofauti na utasema nitaomba nyumbani, nitaomba sehemu fulani, lakini nikajikuta kabisa kuna faida katika kusanyiko kwa mimi binafsi, kwa maisha niliyokuwa nimejijengea toka zamani. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana, na mshukuru Mungu tukaja tukapatwa na huo msiba ambaye ni shemeji yangu. Kiukweli mimi lilinipa wakati mgumu sana, na nikajifunza tu kitu kimoja kwamba kitu kinachoitwa Mungu aliposema tusiruhusu uchungu, nikagundua kabisa kwamba hicho kitu ni kibaya sana, hasa kwa mtu aliyemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipopokea ile taarifa ya msiba, yaani tulipopatwa na ule msiba, kiukweli mimi niliumia sana na nilikuwa kwenye wakati mgumu sana sana sana. Yaani tuseme kwamba usioweza kutamkika, yaani ulikuwa ni mgumu kweli kweli, yaani kuna vitu viliniathiri hadi mpaka kimwili. Lakini nashukuru Mungu, yaani kwa nyakati zile zile ambazo napitia jambo gumu ambalo limetesa sana moyo, kuhani pamoja na mchungaji walipofika, kuna vitu ambavyo walijaribu kuongea, nikasema kwamba Mungu, kumbe umemleta baba kwa wakati. Akanitengeneza pale pale, yani pale pale lile jambo, ule uchungu ukanitoka pale pale, nikajikuta kabisa kwamba sasa na uwezo wa kusimama, mpaka nikajihoji. Kwa mfano kama isingetokea kuhani asitokee muda huu, mimi saizi ningekuwa wapi? Kwa sababu kuna vitu viliniathiri kimwili, yani nilipata shida mpaka nikakutana na vitu ambavyo kimwili mwenyewe vilinipa wakati mgumu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwamba Mungu ametupitisha. Ni kweli ni vitu ambavyo vinaumiza, ukiangalia kabisa kwamba unajua unapoishi kwenye familia, unapoona kabisa kwamba familia imeteketea, yani imeteketea tena, unakuta kabisa kwamba yani mnakuwa mnapita kwenye mambo magumu, alafu unakuta ndio familia inateketea, alafu unaona huyu ambaye alikuwepo ndio alikuwa kama baba, unakuta kabisa kwamba naye ameondoka. Ukweli inatupa wakati mgumu, lakini nachotaka kusema kabisa kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Yeye hata kama utaona muda mwingine kwamba mbona sasa nimebaki na huyu tu na familia, uzao haujawa mkubwa sana unapotazama, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Ninachomshukuru Mungu, ametutengeneza, ametuwezesha, na kwa neema hii naamini kabisa kwamba ulinzi wa Mungu utazidi kushuka kwenye familia yangu. Kikubwa napenda kulishukuru kanisa sana sana sana, wanawake watumishi wa Kristo. Baadhi ya wanaume siku ya kwanza kabisa, ile siku ya kwanza ilipata tatizo, walifika pale. Mungu awabariki sana sana kama kanisa. Najua kabisa mliwakilisha kanisa, sikustahili, lakini kwa sababu labda mliona lile tukio lipo hapa hapa Iringa, sikustahili kufanyiwa vile. Mungu awabariki sana sana. Baada ya siku mbili tulipozika, nikaja nikapata tena na tatizo jingine. Mungu awabariki sana, hamkunichoka mkanifuata kule Kalenga. Mungu awabariki sana kanisa, awabariki sana na sana. Na Mungu nazidi kumuinua kwa sababu nilipopita kwenye haya majaribu kiukweli kuna vitu viliniathiri nikaumwa sana sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye katika ile hali, kwa sababu nilikuwa nikisimama hivi nataka kuanguka, yani kuna vitu kama vilipita kwenye miguu. Kwa hiyo nikapita kwenye hilo jaribu, lilikuwa zito. Kuna siku nilikaa siwezi kuamka, siwezi kuongea, siwezi kitu chochote. Nadhani ilikuwa siku ya Jumatatu, siwezi chochote, yani hata kuamka, hata kutamka kitu siwezi. Lakini Mungu alivyo ajabu, ametutetea, anatuponya, anatuwezesha kwa kila namna. Mungu awabariki na alibariki sana kanisa. Baba, Mungu awabariki. Sina cha kusema zaidi ya hicho. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nami niko mbele yenu nikimshukuru Mungu kwa yale ambayo anayatenda katika maisha yangu. Nimekuwa nikipita kwenye nyakati ngumu, lakini bado nimeuona mkono wa Bwana ukinishika na ukinitegemeza.
Jambo lingine pia namshukuru Mungu, ilikuwa ni wiki lile iliyopita kabla ya Jumapili ile, nilikuwa nimepata safari ya kikazi kwenda Dar. Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja tu niamke kwanza niende nikafanye kazi kidogo, nipunguze kazi ofisini, ndio niende Ipogoro nikatafute gari. Kwa hiyo nikafanya kama kwenye mpaka saa 7 saa 8 nikawa nimeshuka Ipogoro, kusubiria zile gari zinazotoka huko Tunduma. Nimekaa kidogo ikapita gari moja, ndio nilikuwa kama nafika na yenyewe ndio inaingia. Kwa hiyo nikawa nimempiga mkono yule driver aweze kusimamisha, naye akaniwashia tu taa hapo, akaniambia njoo kwa mbele. Kwa hiyo nikawa naenda kama naifuatilia. Baadaye nikasema sijui nichukue boda, maana nijua njia rahisi ambayo sehemu rahisi ya kupaki ni pale Sheli. Lakini nashukuru tu Mungu, roho ikaniambia tu iache tu gari iende. Kwa hiyo nikawa nimeiacha ikawa imeenda. Nikafika pale nikawa tu nimesimama kama muda wa nusu saa au lisaa hivi. Sasa nikasema muda huu au nichukue tu boda boda nikimbize ile gari, maana muda huu sijui kama nitapata gari. Lakini nikaa tu pale nimekaa, baadaye ikapita gari nyingine, nikawa nimeingia nimepanda. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye gari hiyo, tumeshuka mpaka kufika Kitonga, nikaikuta ile gari ambayo nilikuwa nataka sasa niipande, ile iliyopita imefanya nini, imeanguka, ndo watu wakawa wanatokea sasa madirishani na polisi ndio wanakuja katika kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo ya kwamba aliniongoza nisiingie ile gari, niweze kusubiria gari nyingine. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza namshukuru Mungu kwa uhai alionipa, maana hata uhai huu unastahili kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili namshukuru Mungu kwa neema yake ameniwezesha tangu nimefika Iringa hii Januari 12 kwa ajili ya masomo. Hivyo namshukuru Mungu mpaka sasa sina la kumlipa, siwezi kumlipa kwa neema yake. Amenisaidia katika masomo, amenipigania. Sijawahi kwenda hospitali kwa maana ya kwamba nimelazwa, labda tu nimeenda hospitali kwa matibabu tofauti na kulazwa. Yesu ashukuriwe. Kwa hivyo basi namshukuru sana Mungu kwa neema yake hadi leo hii. Pia nipende kuchukua nafasi hii kuaga kama kanisa, niwashukuru kwa ushirikiano, niwashukuru pia kwa maombi. Mmetukumbuka sana katika masomo na Mungu ametusaidia, na leo hii itakuwa ni Jumapili ya nyinyi, mimi na nyinyi kuonana, na wiki ijayo ndio nitaenda nyumbani. Kwa hivyo naombeni maombi yenu aniongoze katika safari, maana vyombo tutakavyoenda kuvipanda ni vya moto. Bwana Yesu asifiwe. Baba, mimi ninakushukuru sana kwa maombi ambayo umetuombea kama kanisa kwa pamoja tangu Januari hadi leo hii. Hivyo basi niwashukuru sana kanisa, niwashukuru sana viongozi kwa neema na kwa huruma zake Mungu, kwa upendo wake Mungu umetuongoza vema sana. Mungu awabariki sana, niwashukuru sana. Pia niombe maombi yenu kwa ajili ya mtihani tunaoenda kutarajia kufanya pindi tutakaporudi mwezi wa 9 mwanzoni. Hivyo niombe maombi yenu kwa ajili ya safari, pia niombe maombi yenu kwa ajili ya mtihani ambao uko mbele yetu. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyafanya. Basi niombe kama kanisa tukaungana na wenzetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale ameyafanya katika maisha yao.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi. Nikufananishe na Mwongozo wako uwe pamoja nasi kuanzia tunapokwenda kusikiliza neno lako mpaka mwisho, tusitoke kama tulivyoingia. Tunakuhitaji wewe peke yako, ukaonekane, ukasimame, ukamiliki, ukatawale, ukatamalaki ibada hii. Ni kwa nguvu zako pekee, kwa kuwa haufananishwi. Yesu, tunakuamini peke yako. Yesu, asante, tunakuamini wewe, kwa maana tayari umekwisha kufanya. Kabla hatujakuomba wewe umekwisha kutenda. Kwa yote ni mema yanafanyika, mtakatifu wangu. Tunakuamini jina lako, na kumbe wewe haufananishwi, mtakatifu wewe. Na kumbe wewe haufanani, na kumbe wewe na sijaona mfano, na kumbe wewe haufanani, sijajua tu, lakini na kumbe wewe na watasimama wafalme, watasimama maraisi, lakini na kumbe wewe na watakuja malaika watajiinua Bwana, na kumbe wewe na haufananishwi. Haleluya.
Hebu tumshangilie Mungu pale tulipo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi njema ambayo Bwana ametupa kibali sisi tuweze kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Mungu akubariki wewe ambaye ulifika katika ibada hii ya pili. Mungu akubariki sana. Leo tunakwenda kujifunza umuhimu wa kuhubiri Injili. Umuhimu wa kuhubiri Injili au umuhimu wa huduma ya Injili au umuhimu wa uinjilisti. Umuhimu wa kuhubiri Injili au umuhimu wa uinjilisti. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza somo letu hilo, umuhimu wa kuhubiri Injili au umuhimu wa uinjilisti. Tunakwenda kuangalia Warumi sura ile ya 10. Mtaniwia radhi, somo hili lilikuwa kwenye Kiingereza, nilikuwa tunalibadilisha kwenda kwenye Kiswahili, nikasahau kubadilisha andiko pale juu. Lile limeandikwa Warumi, bado limeandikwa Roman, lakini Warumi sura ile ya 10 kwanza ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 15. Warumi sura ile ya 10 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 15. Lakini mimi nitasoma ule mstari mmoja tu, ule mstari wa 10. Unasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Hilo ndio andiko ambalo natamani sana niweze kukushirikisha siku hii ya leo. Paulo anawaandikia Warumi akieleza juu ya habari wamwiteje yeye wasiyemwamini. Neno mwite, wamwitaje, wamwiteje yeye, sio kuita kwa maana ase nani njoo, kuita ni maana ni maombi. Tuko sawa sawa? Watamuombaje yeye wasiomwamini? Sawa sawa. Wataongeaje, watamwelezaje shida zao wa yeye wasiomwamini? Lakini tena sasa sawa kabisa, lakini tena watamwaminije? Sasa wamefika hatua muamini, lakini pia watamwaminije yeye wasiyemsikia? Tuko sawa sawa? Hujawahi kusikia habari ya mtu yoyote, unaweza ukamwamini vipi yule ambaye hujawahi kumsikia? Ni utamwamini yule unayemsikia, si ndio? Yaani huwezi kuamini kitu ambacho hujawahi kukisikia. Sawa sawa? Lazima utakisikia, utakiamini kile ulichokisikia. Lakini tena inakuja tena, sawa, lakini je, watasikieje pasipo mhubiri? Sawa sawa. Watasikieje Pasipo mhubiri. Kwa hiyo kumbe hapa anatakiwa mhubiri awahubiri ili waweze kumsikia, na wakimsikia wakiamini, ili wapate kumuomba, wapate kumtumaini, wapate kuishi na huyo ambaye ni Mungu wetu. Sasa shughuli yote hii inamhitaji mtu mmoja aliyejitambua kwamba ametoka wapi. Niliwaambia watu asubuhi, watu wa Mungu tuna shida kubwa ya kusahau tulikotoka. Hiyo ndio shida. Shida kubwa sana ya watu kujisahau umetoka wapi. Ukifika hatua ukafanikiwa, watu huwa wanajisahau. Yaani hiyo ndio shida yetu kubwa. Ukifika hatua, umefikia hatua fulani, unakuta mtu unasahau. Mfano, nikupe tu mfano mdogo. Unakuta mtu amehamia mjini, anasahau hata alikotoka kwao kabisa, yani azifu yeye sio wa huko. Halo? Anasahau. Kwa hiyo ndio tabia ya sisi wanadamu. Hebu naomba tushughulike nayo, tuiondoe. Na sisi tuliookoka tunasahau tulikotoka wapi. Ngoja nikwambie, sisi sote tuliokaa hapa ni matokeo ya huduma ya uinjilisti. Yaani wewe hapa umekuja siku ya leo ni matokeo ya huduma ya uinjilisti. Kama sio kwa kushuhudiwa, basi ulihubiriwa. Haleluya wapendwa. Na ulipohubiriwa ndio ukaliamini neno. Na ndio maana leo umetoka mwenyewe nyumbani. Hakuna aliyekufuata nyumbani, hakuna aliyekupigia kengele, hakuna aliyekupigia simu, lakini wewe mwenyewe umejiandaa mwenyewe, ukaoga mwenyewe, ukajiandaa mwenyewe, ukafika hapa. Kitu gani kilichokuleta hapa? Ni kile ulichokiamini. Ungekiaminije bila kusikia? Halo? Umekuja hapa kwa sababu unaye unayemwamini Mungu wako. Lakini huyo Mungu ulimwaminije kama usingesikia? Ungelimwamini namna gani? Kwa tunaona kwamba kumbe kuna swala zima la kumwamini Mungu. Kumbe kuna swala zima la kumwamini Mungu na kuna swala zima la kuhubiriwa Injili. Kwa Injili ndio kila kitu. Na ndio maana nimeona bora nikuletee somo hili la umuhimu wa kuhubiri Injili, kujikumbusha wapi ulikotoka. Ukijua wapi ulikotoka utawasaidia wengine. Tuko hapa kama matokeo ya Injili. Naomba twende kwenye somo letu sasa, kwenye sehemu ya kwanza ambayo nataka niseme sababu za kufundisha somo hili. Lakini kabla ya yote, nimekuwekea picha ya mtu mmoja ambaye binafsi nilimheshimu sana. Anaitwa Reinhard Bonnke. Sasa hivi huyu mtu alishafariki miaka kadhaa iliyopita. Lakini huyu mtu mtumishi wa Mungu ambaye picha yake nimeiweka hapa kama kielelezo, ameondoka lakini ameacha alama. Huduma yake ya sifa mpaka leo inaendelea. Mwaka jana walikuja wakahubiri hapa, lakini yeye alishaondoka. Mtu huyu ameacha alama duniani ambayo inawezekana isifutike vizazi na vizazi. Ni alama hiyo ni kwa sababu ya injili aliyoihubiri kwa mataifa yote. Reinhard Bonnke alihubiri, na leo hii tunatamani wazaliwe wakina Reinhard Bonnke wengine Afrika, tunatamani wazaliwe wakina Reinhard Bonnke ICC Lugalo, watakaohubiri na kuacha alama. Tuko sawa sawa? Hata ukiondoka, hebu usiondoke. Unajua kuna watu wengine wakiondoka ni kama vile, unajua hata mbwa ana thamani. Yaani mbwa akifa anaweza akakumbukwa. Lakini sijui kama panya zikifa wewe mnazikumbuka. Panya ikifa, jamani kuna panya wangu fulani. Na nani kwamba sema hiyo ni harufu, ondoa ondoa harufu, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wengine hata ukiondoka hakuna alama yoyote. Unapoondoka acha alama ya injili. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa sio kama, unaweza ukawa sio mchungaji kama mimi, unaweza ukawa huna huduma ya uimbaji, lakini unaweza kuhubiri injili. Huduma ya kuhubiri injili ni ya sisi sote. Kwa tunapaswa kuhubiri injili. Uinjilisti sio tendo la hiari. Ukishasema amri, maanake hakuna hiari tena. Yaani hakuna cha kusema kwamba ninajisikia kufanya Au sijisikii kufanya. Tuko sawa sawa? Maana yake tupende tusipende, tunapaswa kufanya nini? Kufanya uinjilisti. Kwa sababu ni amri. Halo? Hapa nimesema namba 3, muamini yoyote, maana yake ni kwamba kama tupende tusipende, tunatakiwa tufanye injili. Ndio inatokea kwenye point namba 3. Maana yake muamini yoyote asiyefanya uinjilisti anahesabika kwamba sio mtii katika kutimiza agizo. Ina maana yake usiposhuhudia watu habari njema za Yesu Kristo, maana yake wewe sio mtii. Maana yake kutii ni bora kuliko sadaka yako, ni bora kuliko sadaka ya aina yoyote. Yaani Mungu anathamini utii wako kuliko sadaka yako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe utii ni una thamani kiasi gani. Sasa hapa hii point namba 4, sasa sikuitafsiri sababu ya haraka. Nimesema waamini wengi watashindwa kumuona Mungu kwa sababu ya kukosa utii. Waamini wengi, na kuna vitu vingine sikufanikiwa kuvitafsiri. Waamini wengi, many believers will not see the Lord because of their disobedience to his commands. Yaani waamini wengi watashindwa kumuona Mungu kwa kukosa utii. Yaani hapo kwenye utii tunashindwa kumuona Mungu. Kuna mambo mengi hayaendi katika maisha yetu, shida iko kwenye utii. Tunategemea, tunataka Mungu atubariki, tunashindwa kuziona baraka za Bwana, shida ipo kwenye utii. Tunaomba uponyaji, tunashindwa kuona uponyaji, shida ipo kwenye utii. Kwa hiyo waamini wengi tunashindwa kumuona Mungu katika maisha yetu ni kwa sababu ya kukosa utii. Sasa hapa nimekuwekea ile andiko la Mathayo sura ya 21 mstari wa 28. Yesu anatoa mfano. Mtu mmoja ambaye alikuwa na shamba lake na akawa na watoto wawili, shamba la mizabibu. Akamtuma wa kwanza aende shamba, akamwambia baba, baba nimekusikia, nashukuru sana baba, unajua baba yangu nakupenda sana, ndakwenda. Alafu hakwenda, sawa sawa. Akaja wa pili, alipoona kimya akamtuma wa pili, akasema baba, mimi umeona hivi, unaona shape hii ya kwenda shamba hii, mimi sitakwenda shamba. Lakini alipofika mbele akaenda. Sasa Yesu anasema ni yupi kati ya huyo? Inaonekana huyu wa pili alimpendeza baba yake, japokuwa alitamka kutokwenda, lakini alitii. Tuko sawa sawa? Alitii. Sasa yupi? Maana kumbe kutii kunatufanya tuwe karibu na Mungu wetu. Haleluya wapendwa. Twende kwenye jambo la pili, umuhimu wa uinjilisti. Nimesema ni tendo la kuonyesha upendo kwa Mungu wetu. Pale Mungu wetu weka koma, alafu acha Yohana pembeni. Ni tendo la kuonyesha upendo kwa Mungu wetu. Ni tendo la kuonyesha upendo kwa Mungu wetu. Unaposoma Yohana 14:15 inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Ina maana kwamba kigezo au kidhihirisho au alama ya upendo wetu sisi kwa Mungu ni utii. Unajua huwa tunaimba nakupenda Yesu, kumbe wewe unakuwa ni unafiki tu. Mwambie jirani yako, acha unafiki wewe. Nakupenda. Unasema unampenda alafu unaambia nenda siendi. Unampenda kweli mwenyewe huyo? Halo? Si unafiki huo? Jamani, kanisa la sasa ni wanafiki jamani. Acha kabisa. Anakutuma nenda, huendi. Tangu Januari hujamshuhudia hata mtu huyu mmoja kusema nakupenda Yesu. Huo upendo umetoka wapi? Hebu Mungu atusaidie tubadilike. Mungu atusaidie tubadilike. Unaposema nakupenda Yesu, mpende Yesu kweli kweli. Unaona Yesu mwenyewe anasema hapa, ni Yesu anaongea mwenyewe, anasema mkinipenda. Maana ukiimba nakupenda Yesu, kama kweli unampenda, mtazishika nini? Amri. Sasa amri zake ni nini? Commands. Commands ni nini?
Ameshakuagiza. The Great Commandments ni nini? Nendeni ulimwenguni wote. Hujaenda, alafu unasema unampenda. Unampenda wapi kama sio muongo wewe? Mwambie jirani yako, acha uongo wewe. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa ni tendo la kuonesha upendo. Kama kweli tunampenda Mungu wetu, lazima tutatii kwenda, tutatii agizo lake. Kwa hiyo ni tendo la kuonesha upendo. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati hutii amri zake, unajidanganya mwenyewe. Yaani huwezi kusema ninakupenda Mungu wakati huzitii zile amri zake. Nimesema maana yake hapa unajidanganya mwenyewe. Lakini pia amri kuu ambayo Yesu ameitoa ni kuhubiri Injili kwa watu wote. Tunaona kwenye Marko 16:15, Mathayo 28:19, zote hizo anatoa amri tu hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaona amri kuu, kwa hiyo tunaona kwamba ni kuonyesha amri na lazima hiyo. Twende kwenye point namba 3. Umuhimu wa uinjilisti ni nini? Ni tendo la kuonyesha upendo wetu kwa watu waliolemewa na mizigo na mzigo wa dhambi. Sasa hapa hatuonyeshi upendo kwa Mungu peke yake, bali tunaonyesha upendo kwa watu, kwa jamii ya watu inayotuzunguka. Unaposoma Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani hicho ndicho, hiyo ndio kiu ya Mungu. Yaani hilo ndio hitaji la Mungu, ni kuwapumzisha watu waliolemewa na mizigo, waliolemewa na mzigo wa dhambi, kama ambavyo mimi na wewe tulilemewa na mzigo wa dhambi. Leo ametupumzisha. Tunaimba hapa, tuna furaha kwa Yesu. Lakini hiyo furaha yako kwa Yesu inakamilikaje furaha yako wakati ndugu zako wanakufa dhambini? Furaha yako inakamilikaje wakati jamii yako inayokuzunguka inakufa dhambini? Kwa tunaona hapa kumbe ni tendo la kuonesha upendo. Hapa tunaona Yesu aliamuru kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Unaposoma Marko 12:31 anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni amri kuu anahitaja pale. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Mpende jirani yako. Sasa kumpenda maana yake ni kuhakikisha unafikisha Injili, unamfikia huyo jirani yako ambaye hajafikiwa na Injili. Sasa tunaona huyo alikuwa aliyepewa habari hizi alipojaribu kudadisi kumpenda ni nini, na ndipo ambapo tunaona Yesu anatoa maelezo ya kumpenda jirani. Jirani yako ni nani? Tuko sawa sawa? Na ndipo anapotoa sasa maelezo kile kitabu cha Luka 30 mpaka 31, anaposema juu habari ya mtu ambaye alikuwa amepigwa njiani na watu wakapita wakamwacha, mpaka yule mtu ambaye Msamaria alipoenda kumsaidia pale. Kwa hiyo maana yake kumbe kumpenda jirani yako maana ni nani? Maana yake jirani yako ni yeye anayehitaji msaada wako. Yuko mtu ambaye amefungwa na vifungo vya dhambi. Kama kweli una mtu unayemwita rafiki yako lakini hajaokoka na hujamshuhudia, na ukasema unampenda na hujamshuhudia, wewe hujampenda bado. Una wazazi wako ambao hawajaokoka, hujawashuhudia habari njema, bado hujawapenda. Una majirani zako ambao mnashiriki nao mpaka vikoba, huwashuhudia habari za Yesu, mnazungumza habari za vikoba, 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 vikoba. Ninataka nikwambie hujawapenda watu hao. Kama kweli ukiwapenda, maana yake utawajali. Ukimpenda utamjali, hutamwacha mtu aangamie unayempenda. Yule unayempenda huachi angamie, lazima utafanya kitu juu habari ya maisha yao, na kitu ni kuwashuhudia habari za Yesu. Na ili kushuhudia, we anza Yerusalemu. Yerusalemu yako wewe ni wapi? Mzee jirani yako, Yerusalemu yako ni wapi? Tunaona Matendo 1:8 anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu, Tuko sawa sawa? Shuhudia wale watu wa ofisini kwako. Shuhudia wale watu ambao mnasoma nao chuoni pamoja. Anza hao ni Yerusalemu, anza nao hao. Wapelekee habari njema za Yesu. Usiwaache. Kama kweli unawapenda, nenda washuhudie. Hao ndio majirani zako, anza nao hao. Watoe katika vifungo vya dhambi. Lakini jambo la mwisho ni njia kuu ya kukuza mwili wa Kristo. Uinjilisti ni njia kuu ya kukuza mwili wa Kristo. Uinjilisti ni njia kuu wa kukuza mwili wa Kristo. Matendo 9:31. Biblia inasema basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Anasema likaendelea kuongezeka. Kiu ya Mungu ni kuona kanisa lake likiongezeka. Kiu ya mimi mchungaji ni kuona kanisa la ICC likiongezeka. Kiu ya wazee wa kanisa ni kuona kanisa likiongezeka. Kiu ya wewe muamini unayesali hapa, bila shaka unatamani kuona kanisa likiongezeka. Lakini kanisa litaongezekaje? Njia kuu, hubiri Injili. Njia kuu, fanya uinjilisti. Shuhudia watu wamjue Mungu. Unajua, nimegundua kwamba kizazi cha sasa kina shida sana kushuhudia. Kwa sababu gani? Maisha yetu peke yake yanatukataa. Zamani tulikuwa tunaimba wimbo mzuri sana. Tulikuwa tunaimba wimbo mzuri sana. Tulikuwa tunaimba wimbo ambao leo hii hawafanyi nini? Mnajua wimbo gani? Njooni mtofautishe. Njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na nini? Na wana wa Ibilisi. Njooni, yaani tunaimba afu yani na ilikuwa inaimbika kweli kweli. Tunaimba kwa nguvu kweli. Lakini leo hivi atatofautisha nini? Muulize jirani yako, hivi akija mtu atakutofautisha vipi? Hebu Mungu atusaidie kanisa la sasa. Mungu atusaidie, tunashindwa. Unajua mpaka kuna watu wengine, unajua watu wakienda mahali pengine hata ukauliza, samahani namuulizia mtu aliyeokoka hapo, atasema hatumfahamu ni nani. Nimegundua ndio maana watu hawabebi Biblia siku hizi, kwa sababu akibeba atajulikana, ataulizwa, wewe umeokoka? Akijiangalia haifanani. Hebu Mungu atusaidie kanisa la sasa. Tubadilike maisha yetu, tuwe ushuhuda mzuri. Maisha yetu peke yake yaanze kuwa ushuhuda katika jamii. Watu wanapotuona, wayaonapo matendo yetu, wapate kumtukuza Mungu siku ya kujiliwa. Biblia inasema iwe na mwenendo mzuri kwa kati ya watu gani? Kati ya mataifa. Ili kwamba hata watakusingizia, watakwambia wewe mwizi, watasema we baba we, huyu sema mtu mwingine. Hebu Bwana atusaidie maisha yetu. Bwana atusaidie maisha yetu yawe ya kwanza kuhubiri Injili. Maisha yako yawe ya kwanza kuhubiri Injili. Mtu akikuangalia maisha yako, jinsi unavyoishi na familia yako, jinsi unavyoongea, hivyo peke yake vianze kumhubiri Injili. Waseme ili mwenzetu wewe, mbona unaonekana mtu uko na raha wakati wote? Unasema ni kwa sababu niko kwa Yesu. Simame pale tulipo. Muda wangu umeniishia. Hebu Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kanisa la sasa, ili tuhubiri Injili. Tuanze kwenye matendo, tuje katika neno. Maisha yetu ya mhubiri Injili, maisha yetu ya mhubiri Yesu. Tunamwona Petro akiwa pale Yesu akiwa kule ndani, watu wanamuuliza, ambia wewe ulikuwa pamoja, wewe ni mmoja. Anasema mimi simjui mtu huyo. Wanasema hata muonekano wako, hata jinsi ulivyo, hata maneno yako, hata matamshi yako yanakufanya wewe ni wa Yesu. Hebu Mungu atusaidie kanisa la sasa, maisha yetu yamfananie Kristo, ili maisha yetu yakamhubiri Injili Yesu, maisha yetu yahubiri habari njema za wokovu, vinywa vyetu vihubiri habari njema za wokovu, simu zetu tunazotumia zihubiri habari njema za wokovu. Tutamuona Mungu akilijaza kanisa lake. Nataka wapendwa, twende mbele za Mungu. Tumeshindwa kuhubiri Injili tangu Januari mpaka sasa. Hata nikiuliza hapa, hakuna watu ambao tumefanya chochote katika Injili. Tunahitaji Bwana apate kuturehemu. Mungu tunaomba tusaidie, alisaidie kanisa lake. Nataka tuende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, naomba uturehemu. Tuombe maombi haya, usijihesabie haki. Twende mbele za Mungu tuombe maombi haya. Mungu alirehemu kanisa lake, ili jue ule umuhimu wa uinjilisti katikati ya maisha yetu. Fumba macho ukimuomba Mungu pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na utukufu, Baba uliyejaa neema, Baba uliyejaa rehema, Mungu wa rehema, ambaye Baba unawarehemu watu wako. Ndio maana tunasema kwa rehema zako hatuangamii. Ukweli tungeweza kuangamia, lakini kwa rehema zako Baba hatujaangamia. Tunakuja mbele zako Mungu wetu, tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana utusaidie, tunaomba Bwana ututakase, tunaomba Bwana utufanye kuwa wapya katikati ya maisha yetu. Ninamsogeza mama huyu mikononi mwako, ninamsogeza baba huyu mikononi mwako, ninamsogeza kijana huyu mikononi mwako. Ninaomba Mungu wa majeshi, Baba ukatutakase, Baba ukatusamehe, Baba ukatufanye kuwa wapya, Baba tukatembee kwa nguvu zako, tukatembee kwa neno lako, tukatembee kwa utukufu wako, tukatembee katika ushindi wako Baba, tukaishi maisha ya ushindi. Nasi Baba tunakuhitaji wewe. Liwezeshe kanisa lako Bwana, tukatembee katika nguvu zako Bwana, tukatembee kwa uweza wako. Oh, wasaidie wakubwa kwa wadogo, oh, wasaidie wanawake kwa wanaume. Oh, Baba tusaidie, Mungu wa majeshi. Tunahitaji kukuona wewe, tunahitaji kukuona wewe, tunahitaji kukuona wewe katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu Baba, katikati ya maisha yetu Baba. Fufua mioyo yetu Baba, katikati ya miaka, fufua mioyo yetu, fufua mioyo yetu Baba. Tunahitaji Baba uamsho, tunahitaji Baba uamsho, ili kwamba Baba tutende kazi iliyo njema katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, Baba tunasema asante. Ukiwa pale ulipo, una jambo lolote unataka tulipeleke mbele za Bwana, unahitaji lolote maalum, kimbia katika madhabahu ya Bwana, tufanye huduma kwa ajili yako. Una jambo lolote gumu ambalo linakusumbua, usitoke, usirudi ulikotoka na tatizo lako. Kanisa ni mji wa makimbilio, mahali hapa ni mji wa makimbilio. Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Usalama wako uko mahali hapa. Njoo katika madhabahu yako, njoo katika madhabahu yako takatifu, njoo katika madhabahu takatifu ya Bwana. Njoo, kimbia, kimbia katika nyumba ya Bwana, kimbia katika madhabahu ya Bwana. Una jambo lolote, yuko Mungu mahali hapa kwa ajili yako. Yuko Mungu mahali hapa kukutana na shida yako. Hivyo njoo, njoo katika madhabahu ya Bwana. Niwaombe wazee wa kanisa, njooni hapa. Mama mchungaji njoo hapa. Kaka Zakaria pale njoo hapa. Leo Kulaya njoo mahali hapa. Njooni hapa wanaotaja. Kimbieni mahali hapa sasa.
Mama Mainya, kimbia, njoo mahali hapa, njooni hapa, njooni hapa, wazee wa kanisa, njooni hapa. Sasa simameni hapa mbele sasa. Nataka tukafanye maombi kwa ajili yao. Simameni mbele ya watu hawa, simameni mbele ya watu hawa sasa. Nataka mtakwenda kuweka mikono, mimi nitakwenda kuomba sasa, ni kuanzia huku. Niwekeni mikono pale mlipo, simameni pale. Asante, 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 asante. Simameni, simameni mbele ya watu. Simama mbele ya mtu unayekwenda kumhudumia sasa. Simama mbele, simama. Asante. Sasa nataka nikaombe sasa. Nyinyi wenzangu mtakwenda mtaweka mikono hapo na mimi nitakwenda kuomba sasa. Niwekeni mikono na mimi nitakwenda kuomba. Weka mikono kwa huyo, mnakwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka mikono juu ya mtu huyu sasa. Tunaweka mikono juu ya mama huyu. Tunaweka mikono juu ya binti huyu. Tunaweka mikono yetu juu ya kijana huyu. Tunaweka mikono yetu juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, tukitambua kwamba wewe ndio kimbilio, wewe ndio nguzo, wewe ndio mponyaji wa mambo yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaangusha ngome, tunaangusha ngome, ngome za adui zikaanguke, ngome za magonjwa zikaanguke, ngome mbalimbali zikaanguke, vifungo vya shetani vikaanguke, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea hitaji lako katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea, pokea hitaji lako sasa, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, haya, nakuamuru shetani, ondoka, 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 toka, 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 toka shetani, toka, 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 toka shetani, toka, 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 toka shetani, katika jina la Yesu. Achia, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabakasaka rikasika rabokuriobosika rindarabakasaka rikosokorobokuriyabasaka robokariabasaka rikasika rabokuriobosaka rikasaka rabokuriobosika rikosokorobokuriyabasaka rikasaka rabariandoro rondorobokuriabasaka rikasika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ribokusa katika jina la Yesu, rindorobokusika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia sasa, ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Asante Yesu, asante Yesu. Tena tumshukuru Bwana sasa. Tumshukuru Mungu kwa rehema zake, tumshukuru Mungu kwa uponyaji wake, tumshukuru Mungu kwa nguvu zake, tumshukuru Mungu kwa utukufu wake. Shukuru Bwana Mungu sasa, mtukuze Mungu sasa, mwambie Bwana asante, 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 asante. Ribakasakaraba riandaraba kariabasaka rindaraba kariabasaka rikasakarabo kuriobosika. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, asante. Tumshangilie Bwana pale tulipo, tumshangilie Bwana. Lakini kabla sijamaliza, ikiwa umekuja mahali hapa hujaokoka, hujampa Bwana Yesu maisha yako, hujaokoka, hujampa Bwana Yesu maisha yako, chukua nafasi hii, njoo mahali hapa sasa. Huu ni wito mwingine sasa, ni wito kwa ajili, wito maalum kwa ajili yako. Chukua nafasi, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa sasa. Hujaokoka, hujaokoka, hujampa Bwana Yesu maisha yako. Kama uko mahali hapa, njoo, njoo katika madhabahu ya Bwana. Kimbia katika madhabahu ya Bwana, wewe ambaye hujaokoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa pamoja nasi katika ibada hii tangu tulipoingia na mpaka sasa tunapohitimisha. Sante kwa ajili ya ibada ya kwanza, sante kwa ajili ya ibada ya pili, sante kwa ajili ya yote ambayo Bwana yamefanyika. Tunakushukuru hata kwa ajili ya ibada ya tatu itakayoanza saa 9 alasiri saa hizi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo Bwana amekuwa pamoja nasi tangu mwanzo na mpaka sasa. Nakabidhi kila aliyefika mahali hapa, watu wako watakuwa wakiondoka mahali hapa kwa uelekeo mbalimbali, na wakabidhi mikononi mwako Mungu. Tembea pamoja nao, watie nguvu Baba, popote atakapoelekea, wakatembee na nguvu zako, wakatembee.
Jina la Yesu Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana. Asante Yesu, asante Yesu.